Matumaini yanazidi kukosekana kwa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans kufuatia kichapo cha bao 1-0 mbele ya wanalambalamba Azam FC, lakini pia matokeo hayo yamewafanya wao kukaa katika nafasi yao ya pili vile vile wakiwa na michezo 27 na alama 57, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na michezo 24 na alama 58, wakiwa wao ndio wanaongoza ligi kuu soka Tanzania bara kwenye nafasi ya kwanza, lakini wakiwa wana michezo mitatu ili kuwa sawasawa na mpinzani wake Young Africans. Kwa hiyo pia akishinda michezo mitatu ambayo imesalia ili kuwa sawasawa na Yanga, basi Simba atakuwa anajihakikishia nafasi zaidi ya kunyakua taji na kutetea ubingwa wake wa ligi kuu soka Tanzania bara. Bana, habari kubwa mjini leo ni kichapo cha Young Africans bao 1-0 mbele ya wanalambalamba Azam FC, bao pekee ambalo alifunga Prince Dube kwa mkwaju mkali kabisa kunako dakika ya 86. Lakini pia kama tunavyofahamu bwana, tumeona video clip ambayo umetoka kuiona hapa na nimekusogezea kupitia SamMisago TV. Bernard Morrison bwana akiwa anacheka kweli kweli kufuatia kipigo cha Young Africans. Lakini pia msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara naye pia kwenye ukurasa wake wa Instagram ametia neno bwana kuhusiana na kipigo hiki na kuichana Young Africans, na amesema kwamba endeleeni kuongopeana kila siku, lakini ukweli timu lenu bovu na bado hampo tayari kwa ubingwa, labda 2030. Always nawaambia tengenezeni timu na muache kushindana na Simba, hamsikii kiko wapi sasa? Shukran Azam FC, my second team, mmelikosha hili taifa. Bana, hiyo ndio kauli ambayo ameizungumza Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kumposti Prince Dube na kuandika caption hiyo na kuambia kwamba Yanga timu lao bovu bwana, kwa hiyo waendelee kuongopeana hivyo hivyo na bado hawapo tayari kwa ubingwa labda 2030. Lakini amesema kwamba amewashukuru Azam kwa sababu ndio klabu yake ambayo anaishabikia ukiachana na Simba, kama ambavyo amesema my second team, mmelikosha hili taifa. Bana, kama kawaida Haji Manara lazima atie neno bwana kwenye jambo kama hili, hususani kwenye hizi mbio za ubingwa, kwa sababu Yanga alikuwa yupo kileleni kwa muda mrefu, lakini kwa sasa Simba ndio anashika usukani ligi kuu soka Tanzania bara. Je, atatetea taji lake? Dondosha komenti yako hapo uniambie. Mimi naitwa Edmula. Hatma ya Young Africans ni vipi? Tatizo liko wapi? Tatizo ni kocha? Tatizo uongozi wa club? Tatizo ni wachezaji? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante za nguvu ziende kwao DSTV, lakini pia make sure una subscribe ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea.